Tukiangalia uhalisia ambao upo, tunaona kabisa hiyo elimu bure haionekani kwa vitendo, hiyo elimu bure haionekani kwa mifano, bali hiyo elimu bure inaonekana kwa maneno ya kuambiana. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeona niweke hili ili tuone kwamba tunazo changamoto kwenye mifumo ya kielimu. Moja, kwanza wanafunzi wamekuwa wakishurutishwa ama kulazimishwa, lazima kila inapofika siku ambayo anatakiwa aatendi shuleni ni lazima awe na pesa za mitihani. Kila siku ya Mungu ni lazima awe na pesa za mitihani. Sasa maisha ya Watanzania hayafanani kama vidole vya binadamu. Yupo mwenye maisha ambayo anajiweza, yupo mwenye mtu ambaye maisha yake ni ya kati, yuko mtu ambaye maisha yake ni ya chini kabisa, yaani ni ya chini kabisa. Sasa watu hawa wakiwa watoto wao wanasoma kwenye shule za umma, ni lazima tujue namna gani ya kufanya kila mtu, kila mzazi aweze kumudu gharama ama mifumo ya uendeshaji wa elimu katika eneo lake, hususan kwa vijana wake.